Kusaidia kuongezeka
Areas which enhance to increase spiritual power.
kwa nguvu za rohoni. Nitafundisha maeneo matatu.
I'll teach three areas.
Ukisoma Biblia kuna maeneo kadhaa,
When you read the Bible, there are many areas,
lakini leo nataka tuyatazame maeneo matatu.
but I want us to see those three areas.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Eneo la kwanza nataka tuangalie ufunuo wa neno la Mungu.
The first area, the revelation of the Word of God.
Ufunuo wa neno la Mungu.
Revelation of the Word of God.
Tunapozungumza ufunuo,
When you speak of revelation, we mean
tunamaanisha kitu kilichowekwa wazi,
something which is kept clearly,
kitu ambacho hakijafungwa.
which is not closed, meaning that
Manake ni kile Mungu anachokifunua kwako
it's what God reveals to you
kwa ajili ya majira hayo.
for the time.
Kwa sababu unaposoma usipopata kilichofungwa ndani yake,
When you read and you don't get what is crossed inside,
hilo neno haliwezi kukusaidia kusogea mahali.
the word cannot help you to go somewhere else.
Roho Mtakatifu kazi yake ni kulifunua hilo neno ulisomalo au unalolisikia.
The Holy Spirit, his work is to reveal the word you read or the one you hear.
Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukasikia kwa mtumishi wa Mungu
Because sometimes you might hear from a servant of God
ukapata ufunuo kutoka kwake, lakini katika kusikia Mungu anakupa na ufunuo wa kwako.
and get revelation from a person, but through listening, God gives you a revelation.
Hicho ndicho kinachomsaidia mtu kukua na kuongezeka.
And that's what helps a person to grow.
Neno ulilolikariri
The word that you've claimed, when you give it,
ukilitoa halimwogopeshi adui.
does not scare the enemy.
Adui anataka kujua unafahamu nini katika hilo neno, kwa sababu kama ingekuwa ni neno tu, shetani asinge mkaribia Yesu, kwa sababu Yesu mwenyewe ni neno.
The enemy wants to know what you understand in that word. Because if it was just a word, the devil should have not get closer to Jesus, because Jesus himself is the word.
Lakini alikuwa anataka kujua katika hilo neno Yesu anafahamu nini, kwa sababu Yesu ni Adamu wa pili.
But he wanted to know in that word, what does Jesus know? Because Jesus is the second Adam.
Adamu wa kwanza alijaribiwa,
The first Adam was tempted.
alikuwa na akili sawa sawa.
He had the same mindset.
Mungu alimuumba, alikuwa amekamilika, kwa sababu alikuwa na sura na mfano wa Mungu ndani yake.
God created him, he was perfect. Because he had a face, an example of God inside him.
Lakini shetani alipomtembelea katika bustani, alipomjaribu, alishindwa, kwa sababu shetani anataka kuona katika hicho ulicho nacho unafahamu nini katika hicho ulicho nacho.
But when the devil came to Adam, when he tempted, he failed. Because the devil wants to see in what you have, what do you understand? In what you have.
Kwa hiyo hataogopa kukujaribu.
He will not be afraid to tempt you.
Anamhofia mtu mwenye ufunuo wa neno, anamhofia mtu anayeelewa, kwa sababu kuna maneno katika Biblia yamefungwa, yanasubiri nyakati, yanasubiri majira ya kufunuliwa kwake.
He's afraid of a person who has the revelation. He's afraid of a person who understands. Because there's some words in the Bible, they're closed. They're waiting for the season. They're waiting for the time to be revealed.
Unaweza kusoma leo usielewe, lakini siku utakaposoma likifunuliwa kwako, unaenda kwenye msimu mwingine.
You might read today and not understand it. But one day when you read it, when it is revealed to you, you're going to a new season.
Kunakuwa na mlango uliofunguliwa kuingia kwenye msimu mwingine.
There will be a door which is opened to enter in a new season. When it will not be revealed, you stay there, even if it's written in the Bible.
Lisipofunuliwa unabaki pale pale, hata kama limeandikwa kwenye Biblia. Haleluya.
Praise the Lord.
Isaya 6
Isaiah chapter 6,
mstari wa 10.
verse 10.
Ninakupa maandiko kadhaa kwenye hicho kipengele.
I'm giving you scriptures for that part.
Maandiko yanasema hivi:
The scriptures say,
hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Be strong in the Lord and in the power of his might. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
be strong in God.
Na ni kiunganishi.
And is a conjunction.
Before searching the power of God,
Kabla ya kutafuta nguvu za Bwana,
first of all, seek to know him.
cha kwanza, tafuta kumjua yeye.
Tafuta kwanza Bwana.
Find first God.
Watu wengi wanafunga kutaka nguvu za Mungu, kutaka wakisimama kwenye madhabahu
Many people close to want the power of God. To want when they stand on the altar,
ili kile wanachokizungumza au
for what you speak,
ili kile wanachokisema kiwe na mabadiliko.
for what you say, to have change.
Wanafunga kwa ajili ya nguvu za Mungu. Lakini Biblia inatuambia Mungu kwanza, uhodari katika Bwana, tuwe strong katika Kristo, katika Bwana.
But the Bible tells us, God first. You should be strong in Christ, in Jesus.
Unapomjua Bwana anakufunulia neno lake jinsi alivyo.
When you know God, He reveals His word how He is.
Kwa sababu kitu cha kwanza Mungu anachokuja kwako, he wants to reveal his nature to you.
Because the first thing, when God comes to you, anataka kudhihirisha uhalisia wake.
Mungu anafunua asili yake kwako.
God reveals His secret to you.
Anataka ajijulishe kwako ili umfahamu.
He wants to reveal Himself to you, for you to know Him.
Katika kumjua yeye ndipo unaongezeka nguvu za rohoni katika kumjua Mungu.
In knowing Him, that is where you grow spiritually, in knowing God.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord. When you read the word of Christ, what do you see?
Unaposoma neno la Kristo unaona nini? Unasikia nini?
What do you hear?
My dear brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
Kuwa hodari katika Bwana na kwenye nguvu ya fadhili zake.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hizo ni protocol za ulimwengu wa roho.
These are the protocols of spiritual war.
Ukikosea protocol, kuna mahali usogei.
When you go against the protocols, there's a place not go.
Nataka nikuonyeshe protocol anaweka Bwana na nguvu.
I want to see the protocols, how God puts in His power.
Ukisoma tena katika kitabu cha Zaburi 138 mstari wa pili.
When you read again the book of Psalms 138 verse 2,
Zaburi 138 mstari wa pili. Biblia inasema hivi: nitasujudu nikikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. You have exalted your word above all your name. Ameikuza ahadi, neno lake kuliko jina.
His word
Hii ni protocol nyingine kwenye ulimwengu wa roho.
than the name. This is another protocol in the spiritual world.
Mungu ameliweka neno lake, heshima ya neno lake kuliko jina kwanza.
God has put a word, the honor of His word than His name.
Tunatakiwa kwenda kwenye neno tuone kitu gani.
You should go to the word.
Ufunuo wa neno lake ni katika kumjua Kristo.
The revelation of His word is in knowing Christ.
Haleluya, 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 haleluya.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. The revelation, the word of Christ.
Ufunuo wa neno la Kristo. Unaposikia,
When you hear,
unasikia mtumishi au unasikia sauti ya Mungu kwa mtumishi?
you hear servant, or you hear the voice of God through the servant of God.
Kwa sababu sikio la ndani linatakiwa lisikie kile Mungu anachotaka usikie.
Because the inside ear should hear what God has intended for you to hear.
Sikio la nje linasikia sauti yangu, lakini sikio la ndani linasikia nini?
The outside ear, hear my voice. But the inside ear, what does it hear?
Ni ufunuo gani unaupata?
What revelation do you get?
Kwa sababu likizibwa sikio la ndani, utamsikiliza Peter,
If it's closed, the inside ear, you'll hear Peter.
hutasikia Mungu anachokileta kwako.
You'll not hear what God brings to you.
Kwa hiyo maisha yako hayawezi kubadilika, huwezi kuongezeka kiroho.
So your life will never change. You'll never increase spiritually.
Unasikia nini mtumishi yoyote anayesimama kwenye madhabahu?
What do you hear when the servant of God stays in the altar?
Unasikia nini?
What do you hear?
Bwana asifiwe. Nini unasikia na nini unaona?
What do you hear and listen?
Sijajua kama sikio lako la ndani linasikia
I don't know if your inside ear hears
au ni sikio la nje linasikia.
or is the outside ear which hears.
Kwa sababu sikio la ndani likisikia,
Because when the inside ear hears, it's easy
ni rahisi sana kwenda kwenye maombi au kwenye baraza ya Bwana kuomba ili kile ulichosikia kikusogeze hatua nyingine,
to go into prayers or to go in front of God to pray for what you've heard to take you another step,
kikusogeze mahali pengine.
to take you another area.
Hulituma neno lake kuwatoa kwenye maangamizo yao.
He sends His word to remove you to the destructions.
Mungu anakuletea neno
God brings a word
ili likutoe.
to remove you.
Kunapotokea shida mahali, Mungu anatuma neno.
When there's trouble, God brings a word.
Unapolisikia neno unaelewa nini?
When you hear the word, you understand what.
Kwa sababu kuna watu wanaomba Mungu awasaidie, Mungu afungue milango,
Because there are some people are praying to God to help them. God to provide doors.
Mungu afungue milango,
To provide doors.
lakini Mungu anakuletea neno
But He brings a word
ili likutoe mahali.
to remove you from a certain area.
Unasikia nini kutoka kwenye neno?
What do you hear from the word?
Hilo neno linakuja kama ufunuo au linakuja kama nini?
The word comes as a revelation. Or How does it come?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Mathayo 4 mstari wa 11.
Matthew 4, chapter 11.
Tunafahamu ni majaribu ya Yesu alipokuwa akijaribiwa na Shetani. When Jesus was tempted by the devil. As we know, he fasted 40 days, day and night. Hallelujah.
Praise the Lord.
Ukisoma Mathayo 4:11,
The book of Matthew 4, verse 11, the Bible says,
Biblia inasema, sorry, 4 mstari wa 4, sorry. Naye akajibu akasema, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. A man shall not live by bread, but
mtu hataishi kwa mkate,
by every word that comes from the mouth of the Lord.
ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu.
Wakati Yesu ana njaa, Shetani akamwambia,
When Christ was hungry, the devil told him,
badili jiwe hili kuwa mkate.
change this stone to become a bread.
Yesu ndiye anayemjibu.
Jesus answers him.
Yesu alikoti andiko kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati
He quoted a scripture from the book of
mlango wa 8 mstari wa 3.
Deuteronomy, chapter 8, verse 3.
Yesu alikuwa anataka kusikia kile alichoambiwa na Shetani.
Jesus wanted to hear what he was told by the devil.
Anasikia nini?
What does he hear?
Ana ufunuo gani?
What revelation does he have?
Si neno aliloliklem. Maana anamwambia mtu ataishi kwa neno linalotoka kinywani.
Not the word he claimed. It tells him a person will live with the word that comes from the mouth.
Yesu alikuwa anasubiri wakati huo kwenye ulimwengu wa roho, ni kitu gani kinatamkwa ili kulishinda lile jaribu lililokuwa mbele yake.
Jesus was waiting the spiritual world. What is said in the spiritual world. So as to defeat the temptation that is in front of him.
Ndio anapomwambia Shetani, mtu hataishi kwa mkate, mtu hataishi kwa mkate, lakini neno litokalo kwenye kinywa.
That's why he tells the devil, the person will not live by bread. The person but not live by bread. But the word that comes from the mouth.
Kwa hiyo kuna maneno mengine nasikia hayatoki kwenye kinywa, hayana msaada, lakini kuna neno litokalo kwenye kinywa.
The other word that I hear, they do not come from the mouth. They do not have help. But there's the word that comes from the mouth.
Hilo kwa nyakati hizi ndilo linalonipa kushinda hili jaribu.
For this time, the one that gives me victory.
Sivuki kwa nilichokikariri, navuka kwa ninachokisikia wakati huu.
I'm not going to cross for what I've claimed, but because of what I hear this time.
Huyu mtu alikuwa kwenye jaribu, anategesha sikio lake kutaka kusikia mbingu zinasema nini kwa habari ya kile kinachopitia.
The person was in the temptation, wanting to hear what the heavens want to say for what is passing through.
Si kulalamika, si kuwafuata watu wengine, lakini anataka kusikia nini kinatoka kwenye kinywa cha Bwana, kwa sababu hapo ni mahali ambako amekwama, anamhitaji Bwana amsogeze.
And not following other people. He wants to hear what comes from the mouth of God, because he is where he's stuck. He needs God to pull him forward.
Sijajua kama umejiandaa kumsikia Mungu katika shida ulio nao.
I don't know if you're ready to hear God, the temptation you're passing through.
Sijajua kama uko tayari kubeba ufunuo wa neno lake katika shida ulio nayo.
I don't know if you're ready to carry the revelation of His word in the temptation you're passing through.
Bwana analo neno kwenye kinywa.
God has the word in His mouth.
Mungu analo neno, anasubiri.
God has the word that is waiting.
Anasema kama wangekaa kwenye baraza yangu ningewasikilizisha maneno yangu.
They would have stayed in front of me. I would have made them to hear my word.
Lakini alipokwenda kwenye baraza hakumkuta mtu, alipoita hakuna aliyejibu, kwa sababu analo neno la kukusaidia kutoka mahali ulipokwama.
But when he went to the he did not see anyone there. When he called, no one answered. He has the word to help you through the temptation you're passing through.
My Lord, my God. Unaweza kumfuata Mama Mbise, nimekwama.
You might follow Mother and say that I'm stuck.
Mama, nimekwama.
Mother, I'm stuck.
Umekaa kwenye baraza kabla ya kumfuata mtumishi wa Bwana.
Before following the servant of God.
Umekaa kwenye baraza. Tunawatia majaribu watumishi kwa sababu ya uchungaji.
We are tempting the servants of God because of being a pastor.
Wanaweza akatupa cha kutufariji, Mungu akafunga, ila wewe kaa kwenye baraza.
They can give us something to console us, but God will close.
I'm speaking with you. Kaa kwenye baraza. God will do.
Mungu atafanya.
Mungu atafanya kwa ajili yako.
God will do for you.
Tunaona uvivu kulipa gharama. Tunaona uvivu kulipa gharama. Mama, sorry, mtafsiri naomba leo asi mute.
I'm sorry.
Kuna upako nasikia kuhubiri, kwa hiyo yes, mute. Tunaogopa kulipa gharama. Tunaogopa kulipa gharama. Na unaweza ukaenda unalia, hili jambo limeishinda mtumishi wa Mungu, nataka kutoka. But the Bible says, neno la Kristo linasema, Mungu analo neno kwenye kinywa, linasubiri mtu aliye tayari, ambaye Bwana ataliachilia kwenye hizo nyakati unazopitia. Uko kwenye baraza au uko kwenye mitandao, unatafuta msaada kwa nani? Unampigia simu nani akutoe yako mahali? Yesu akasema hapana, kweli ninayo njaa, kweli ninayo njaa, lakini no, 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 mazingira haya yanahitaji neno fresh kutoka kwenye kinywa cha Bwana. Inawezekana nilisikia jana, inawezekana nilisikia miaka iliyopita, lakini neno fresh kutoka kwenye kinywa cha Bwana ndilo ambalo linaweza kunivusha kwenda ng'ambo nyingine. The revelation of the word of God, ufunuo wa neno la Kristo unapatikana kwenye baraza, unapatikana barazani. Tulijifunza katika zile wiki 9 za maombi aina tofauti tofauti, tukawa tunaambiana kuna nyakati huwepeleki agenda kwa Bwana, unaenda mbele za Bwana ili umsikie Mungu yeye anasema nini. Si kila wakati kupeleka tu gari, kupeleka nyumba, kupeleka watoto, kupeleka ndoa. Ni mtu gani ambaye anaweza akaenda mbele za Bwana asema, Lord, I'm here, I want to listen from you. Nataka kusikia kutoka kwako. Mimi tu niko hapa, nitakaa siku ya kwanza, nataka kusikia kutoka kwako. Nitakaa siku ya pili, hapa siondoki, nataka kusikia kutoka kwako. Sijapata neno fresh, hapa siondoki, hapa siondoki, nahitaji neno. Siku ya pili unang'ang'ana, siku ya tatu unang'ang'ana, Bwana sitoki mahali hapa mpaka hilo neno umeliachilia kwangu, maana ninajua hilo neno ndio kesho yangu. Haleluya. Ukifungua kwenye kitabu cha Wakolosai 3:16, ni maandiko unayoyafahamu, lakini inawezekana you don't have the revelation of the word, huna ufunuo wa hilo neno. Kolosai, hii ni barua ya Mtume Paulo kwa Kolosai. Biblia inasema katika mstari wa 16, neno la Kristo na likae kwa wingi, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Unajua hivi vilivyotajwa hapa, kufundishana, kumwimbia Mungu, msingi wake ni neno. Kumbe siruhusiwi kuhubiri, kuimba kama neno la Kristo ndani yangu. Ni Paulo ameandika hapa. Ameanza likae kwa wingi, alafu katika hekima. Kwa hiyo neno lazima litoke katika hekima, kwa sababu ukisoma Biblia, hekima ni roho, inazungumza kabisa. Kwenye Mithali 1:8 hekima inazungumza, kwa sababu katika roho saba za Mungu hekima ni roho mojawapo. Roho ya hekima, roho ya ufunuo, roho ya kumcha Bwana. The spirit of wisdom, the spirit of understanding, the spirit of the fear of the Lord, the spirit of revelation. Imeandikwa, ziko roho saba katika kiti cha enzi cha Mungu. Neno la Kristo likae kwa wingi, lakini linakaaje? Lazima wisdom iwepo hili neno, kwa sababu likitoka pasipo wisdom linaenda kurarua mioyo ya watu, haliendi kuwasaidia. We need to pray as the servant of God. The word of God likiwa ndani yetu lazima litoke katika wisdom, ili anayesikia limsaidie na kumpeleka mahali pengine. Biblia inasema hilo neno linapokuwa kwa wingi, unaweza ukafundisha, unaweza ukaonya, lakini kilichopo ndani ndicho kinachotoka kumsaidia mtu mwingine. Kilichokaa kwenye moyo ni kile kilichofunuliwa, si kilichokaa Kilichokaririwa kinaishia kwenye ubongo, kilichotafunwa, kilichochakatwa kinakaa kwenye moyo, kinakaa kwenye moyo. Manake unatembea na huo ufunuo. Ukisema unasema ufunuo, ukifundisha unafundisha ufunuo, ukionya unaonya ufunuo. Lakini kama kipo kichwani hakimsaidii mtu. Kilichoko moyoni ni kile kilichofunuliwa, ushakichakata, umekariri, umemeditate day and night mpaka ukapata hiyo revelation, ukaiweka moyoni, ikafanyika kuwa taa ya miguu yangu. Mchakato wa watakatifu wengi katika kutafakari, wanasoma, kutafakari ni issue. Vita iko kwenye kutafakari. Unaweza ukaomba vizuri kabisa, ukasoma, kwenye kutafakari. Ukisoma Zaburi ya 119 mstari wa 148, Daudi anasema makesha ya usiku anamtafakari Bwana. Makesha ya usiku, usiku kucha anatafakari. Ndio maana akishika kinubi unaona anointing. Usiku anatafakari, anapata revelation. Sisi sijui kama tuna huo muda wa kutafakari. Tuna madaftari mengi kuliko kawaida. Notes zote tunajisifia toka bishop aanze kufundisha, madaftari tunayo. Kariakoo kule hatumisi. Sikusemi na kusaidia. Madaftari umejaza hivi. Sasa mama akiangalia nondo alizoziachilia na maisha ya huyu mtu aliyepokea, mbona hakuna uhalisia? Shida iko wapi? Yaani kadri unavyofunika baada ya ibada, ukishaambiwa mtumishi kamaliza, tap, imetoka hiyo, tukutane next week. Ulimwengu wa roho ni vita. Ulimwengu wa roho ni vita. Kuna vitu lazima ujizoeshe, kwa sababu Biblia inasema nia ya mwili ni mauti. Nia ya mwili ni mauti. Mwili wako nia yake ukupeleke jehanamu mwili. Na ndio maana kitu cha kwanza wakati Yesu atakapokuja, huu mwili atabadilisha, atatupa miili ya utukufu, kwa sababu huu mwili hauwezi kurithi, hauwezi. Tutabadilishiwa miili, kwa sababu nia ya huu mwili hapa duniani hauwezi kukusaidia kufunga, hauwezi kukusaidia kumeditate. Lazima usuppress katika vitu vya Kristo. Sema amen. Hallelujah. Sasa wewe ufuate mwili tu kwamba niko busy. Hamna mtu ambaye hana kazi, hayupo. Sijui nasoma masomo mengi, hayupo huyo mtu ambaye hana kazi. Kila mtu aliyeletwa duniani ana shughuli ya kufanya. Kwa hiyo katika kumtumikia Mungu, kutafakari kuko pale pale, kuko pale pale, no excuse. Yaani hakuna sababu itamfanya Yesu kumwambie unajua nashindwa kutafakari, nashindwa kusoma neno lako kwa sababu niko busy, kazini nimepandishwa cheo, sasa hivi na majukumu mengi. Hakuna excuse yoyote itakuwa kufanya usiende barazani pa Bwana. The first point, revelation of the word. Ukitaka kukua kiroho, tafuta ufunuo wa neno la Kristo. Tafuta ufunuo. Tafuta. Naomba niende pointi ya pili. Pointi ya pili inasema hivi: ufahamu wa nafasi ulionayo ndani ya Kristo. Ufahamu wa nafasi ulionayo ndani ya Kristo. Ukisoma kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 3, ufahamu wa nafasi ulionayo ndani ya Kristo. Who are you in Christ Jesus? Efeso 1:3 Biblia inasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Ndani. Kwa hiyo Mungu ametubariki Unisikilize sasa hapa vizuri. Mungu ametubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Lazima ujue baraka za rohoni ni zipi. Kwa mtu aliyekomaa kiroho, huwezi ukaenda kwenye baraza ya Bwana na kitu cha mwilini, ethical blessing au physical blessing. Gari sio baraka ya rohoni. Mtu aliyekomaa kiroho huwezi kwenda kwenye baraza ya Bwana. Ndio maana Mungu atakushangaa. Anasema kwenye neno unatakiwa uwe ndani ya Kristo, lakini kudai baraka za rohoni lazima ujue Mungu amekusudia nini kwenye maisha yako katika utumishi. Nini amekusudia? Bwana nitengeneze utu wa ndani. Mungu nifinyange. Kuna vitu Mungu anataka kwanza akutengeneze kabla ya kuhitaji vitu vya mwilini. Ndio maana Yesu alimwambia Shetani, okay, wapo wanaoweza kubadili mawe kuwa mikate, lakini sio mimi. Bwana asifiwe. Baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Unaomba nini? Ukisoma katika kitabu cha waraka wa 3 wa Yohana 1, anasema mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile. Kwa hiyo kumbe matokeo ya kufanikiwa ndani kwa mtu ndiko nje nako kunafanikiwa. Sasa kama matokeo ya kufanikiwa ndani ndiko nje kunafanikiwa, kwa nini sisi tunaanza kuomba nje? Biblia inazungumza. Uthibitisho ni katika Mathayo 6:33. Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine yote mta. Hajasema tuombe. Katika 31 mpaka 33 anasema mataifa nayo huyatafuta hayo mataifa. Lakini Mungu anajua kama ninyi hayo mnahitaji. Kwanza, first priority ni nini? Ufalme na haki, mengine yote. Kwa nini hayo yote ndio tunaomba alafu tutegemee yenye ufalme ndo yaje? Yaani sisi tumegeuza andiko, tunaomba yote alafu ili ufalme vije. Kumbe Mungu anasema ufalme kwanza alafu vingine vije. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka akili yako ibadilike, uiswitch, ubadilishe namna ya kuomba. Sisemi kwamba unazidiwa mahali za, kuna samu unazidiwa kweli, lazima mtafute mzazi wako wa kiroho, lakini sio nyakati zote. Kuna mtumishi mmoja anasema hata ukisikia paka tu usiku kalia simu, bundi tu kapaa simu. Kuna vitu kama hivyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho, nenda kudai hizo baraka za rohoni. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Kolosai, sogea mbele kidogo, 1:13, Biblia inasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo kuna mahali Kristo ametuketisha. Hii ndio position yetu. Shetani akija kukujaribu, kitu cha kwanza atataka kukuondoa kwenye nafasi, kwa sababu anajua wewe umeketishwa na Kristo, lakini hawezi akakudhuru au kukupiga ukiwa ndani ya Kristo. Hawezi. Atataka akutoe. Anatumia hila. Ndani yake kunakuwa kuna kaukweli, lakini uharibifu mkubwa unatokea. Kwa sababu aliwaambia Adam, siku mtakakula mtafanana na Mungu. Mungu akaja kukiri baadaye, hawa watu wamekuwa kama sisi. Lakini shetani hakuambia uharibifu watakaokutana nao. Alitumia hila kuwaondoa kwanza. Anataka uamini kile cha kweli kidogo, Lakini nyuma yake uharibifu anauficha. Adamu akatoka kwenye nafasi. Ndio Mungu anamuuliza uko wapi? You have lost your position. Kwa hiyo kama position umepoteza, baraka za rohoni sahau. Kwa sababu ametubariki baraka zote ndani. Mungu anatubariki tukiwa ndani. Nje tumepoteza kila kitu. Tumepoteza kila kitu. Nje ya Kristo tumepoteza kila kitu. Siku moja nikawa ninazungumza na waombaji Jumanne, nikasema kitu shetani alichotuwini nacho ni kutufananisha sisi wa Kristo wa Isaka kuona kama ni sawasawa na Ishmaeli. Tunaenda kwa mfumo wa Ishmaeli wakati Mungu anataka tuende kwa mfumo wa Isaka. Isaka aliambiwa na Mungu, usitoke, utalima hapa hapa kwenye jangwa. Lakini sisi tukiona hali ya njaa hatutaki kumsubiri Mungu pale pale jangwani. Tutaangalia dunia inasema nini, tutaenda na upepo wao kwamba kuna njaa, kuna balaa, tutaenda na upepo wa dunia. Lakini Mungu ana kitu cha kusema na Isaka, kwa sababu alisema agano hili litakuwa imara. Ishmaeli alikuwa na agano lake, wao wana mtindo wao wa maisha. Na ndio maana ukienda kwa mfumo huo, nikawapa data church, wamefanikiwa sana. Angalia Ishmaeli kwenye sheli, Ishmaeli wanaongoza kwenye mabasi, Ishmaeli wanaongoza mahoteli makubwa wakina Isaka yuko wapi? Kwa sababu sisi tunafikiri tufanikiwe kama Ishmaeli, lakini Mungu ana namna yetu ya kutufanikisha. Tungekaa kwa Bwana atusaidie kufikiri kiagano, tungefanikiwa zaidi yao. Lakini no, tunaenda kwa mfumo wa kina Ishmaeli, tuweze kufanikiwa. Tumetoka kwenye position, tunaenda kama Ishmaeli. Ngoja nikwambie kitu hata kama sio kizuri. Kwa nini mitindo hata ya kucheza inaanzia duniani inakuja kanisani? Kwa nini mavazi yaanzie duniani yaje kanisani? Umeelewa sasa kwamba sisi tunaongozwa na Ishmaeli? Kwa nini wao wasiige vya kwetu sisi? Kwa hiyo tukimfuata Ishmaeli atatuburuza mpaka Yesu anarudi. Kwa sababu tumeona haya ndio maisha. Hapo ndipo shetani alipotuini. Warumi 8:1-2. Unajua naangalia muda, nataka niwe mwaminifu. Bwana asifiwe. Rumi 8:1-2, afu tutaenda 34. Biblia inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Naomba nirudie. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Hivi nikuulize swali tu, hakuna watu wanaoteswa na sheria ya dhambi na mauti na wameokoka? Lakini Paulo anatufunulia hapa, hakuna adhabu. Adhabu imepata wapi uhalali? Paulo anasema hakuna adhabu, lakini kuna watu wamekaliwa na adhabu. Anaendelea kusema ndani ya Kristo, nje ya Kristo. Unaweza ukaokoka ukawa nje ya Kristo, usisimame kwenye position, usijue sheria za Mungu. Hapa anazungumza habari ya sheria ya roho ya uzima.
Unafahamu nini kuhusu wewe kwenye ulimwengu wa roho? Unafahamu haki zako? Yaani unafahamu haki zako kwenye ulimwengu wa roho? Kwa sababu usichokifahamu huwezi kuwa. Huwezi kuapply usichokijua, haiwezekani. Huwezi kuapply usichokifahamu, usichokielewa. Unakiishi unachokijua, kilichoko kwenye fahamu, kilichoko kwenye fikra zako, ndicho unachokitumia. The more you know, the more you will become. Kadri unavyojua ndivyo utakavyokuwa hivyo. Kwa hiyo Biblia inasema hawa watu ambao wako katika hiyo adhabu wamekosa kujua sheria ya roho ya uzima inayowafundisha au inayowapa kujua nafasi zao ndani ya Kristo Yesu. Kwa sababu shetani anapokuja kisheria kudai, una sheria gani utakayotumia au utakaomweleza ajue kwamba unafahamu? Kwa sababu atakujaribu kutaka kujua kwamba unafahamu sheria. Who are you in Christ Jesus? Shetani alimwambia Yesu, jitupe chini, atakuagizia malaika zake, hutajikwaa mguu wako katika jiwe. Jitupe chini, ni andiko. Shetani kama Yesu anajua haki zake, anajua, yani Yesu anajua. Akamwambia, yani unayetaka kumjaribu hapa ni nani? Ni Mungu. Maandiko yanasemaje? Usimjaribu. Kwa shetani alitumia andiko. Yesu anajua nini? Anajua nini? Akamwonyesha fahari zote za ulimwengu. Akasema hizi ni zako. Yesu akamwambia sio zako. Alijua kisheria kila kitu cha ulimwengu ni cha kwake. Anasema ninampa yeyote nitakaye, nisujudie nikupe. Unajua nini? Yaani una sheria gani? Yesu anatufundisha kitu hapa. Yesu anamwambia no, swala la kusujudia ni la Mungu. Mimi siwezi kukusujudia wewe. Wewe ndio unayepaswa kumsujudia Mungu. Yesu anajua sheria, anajifahamu position yake, nafasi. Shetani alikuwa anataka kumtoa kwenye nafasi kama alivyofanya Adam, kwa sababu Yesu ni Adamu wa pili. Anapokuja kwako, una sheria gani? Una neno gani la Kristo la kumwambia akakuacha? Unalo neno? Kolosai 3:16, neno la Kristo likae kwa wingi. Hallelujah. Praise God. Naomba niende pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho, uongozi wa Roho Mtakatifu. Uongozi wa Roho Mtakatifu. Ukitaka kukua kiroho, jitahidi sana kuongozwa na Roho Mtakatifu. Achana na habari za experience. Yesu akasema, kila nimuonalo Baba analifanya, na mimi nalifanya. Hajamuona hafanyi. Hata anapotuambia, anapomleta Roho Mtakatifu, anasema hata nena katika yaliyo yake. Kwa nini wewe unataka kujiongoza? Kwa nini wewe unataka kujiongoza? Yohana 16 mstari wa 13 mpaka 15. Biblia inasema hivi. Lakini Yohana 16:13 mpaka 15. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Unaenda Kariakoo mwenyewe kununua bidhaa, unakuta mkoba wako umekwapuliwa na simu na kila kitu. Hasira zinapanda, unamkasirikia aliyekuibia.
Na humjui. Yaani hasira zinainuka kwa mtu usiyemfahamu na ambaye hutamuona tena. Na unataka watu wakuonee huruma, na watakuja na mama, nini kimetokea? Yaani nimeibiwa. Tunasema vijana mjini, povu litakutoka. Lakini ulipotoka nyumbani uliuliza, safari hii itakuwaje? Safari hii ni salama? Yaani ushapanga na mashosti zako, tutakutana Kariakoo. Sawa eh? Na mnakumbushana. Unalala unaota safari ya Kariakoo. Kwa hiyo unataka Roho Mtakatifu akuongoze kwenye kuhubiri kama hivi, au unataka afanye? Katika kila, Biblia inasema katika mambo yote. Yaani wewe umempangia kwamba hapa mimi nina akili timamu, niache niende. Sawa? Sasa nitakuuliza nitakapojisikia kukuuliza. Ngoja siku moja nikupe ushuhuda. Nilipigiwa simu asubuhi kwamba uko nyumbani, ndio, naomba uje haraka Ocean Road, kuna mgonjwa amelazwa hapa. Kweli nikaoga haraka haraka nikatoka. Nafungua mlango kutoka, nikakosa amani. Hapo nimechelewa, nimeambiwa njoo haraka na simu zinalia. Fungua mlango natoka, nakosa amani. Nikasema hapana. Hii kukosa amani kuna kitu sio kizuri. Nikafunga mlango, nikazima simu. Nikasema Roho Mtakatifu, ninaomba nusu saa tu. Usinichukue sana, nusu saa tu inatosha. Nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Nimeshuka daladala ya pili sehemu fulani. Kuna kitu nilinunua, sasa nikawa natoa seal. Nikairusha kwenye dustbin, ikaenda na upepo. Maaskari wakaja kanikamata. Tunatafuta watu kama ninyi mnachafua mazingira. Kweli nilipaniki. Hakuna kujitetea, tunakupeleka ofisini. Ofisi zao sijui zilikuwa wapi. Hapo na nyamaza tu. Na wasiwasi, sina cha kufanya. Wako wawili, lakini kuna mwanamke, walikuwa watatu. Kuna mwanamke alikuwa yeye hajanyanyuka. Akawa anaongea na mwenzake. Sijajua alikuwa anaongea nini, lakini katika spirit yake, in my spirit nikawa ninatambua kwamba kuna namna alikuwa anaelekeza wale wamekosea. Yaani kwa sababu yeye aliona yale mazingira. Akasema hapana, watu kama hao hatuwakamati. Sijajua ni kitu gani, ila asema tu watu kama hao hatuwakamati. Baadaye yule ambaye nimenunua bidhaa kwake akasimama akasema hapana, huyu mtu hamwezi kumpeleka popote. Kwanza ni mteja wangu. Hivi kesho atakuja tena kununua kitu hapa? Nipelekeni mimi. Yaani kanunua ugomvi. Kweli akasema brother, nenda tunampeleka huyu. Niliangalia nyuma. Sasa nafika Ocean Road, ndio Roho Mtakatifu ananikumbusha, unakumbuka nilikuzuia usitoke. Yaani ningeenda ndani. Yaani ningeenda, lakini nilitii, nikafunga mlango, nikaomba. Kumbe kuna tukio. Bwana asifiwe. Hamna kitu kibaya kama asubuhi tu unaamka na kukurupuka. Kuwa mtulivu, nikushauri. Ukiamka kitandani kuwa na utulivu. Hata kama mpigiwa simu inakaa kuchanganya akili, muombe Roho Mtakatifu, kuwa na utulivu. Alafu muulize Mungu, siku yangu leo inakuwaje? Yaani siku yangu leo inakuwaje? Siku yangu leo inakuwaje? Itakuwaje? Nikipanda daladala, nikifanya hivi itakuwaje? Kuna matukio mengi sana Roho Mtakatifu ameniokoa kwa sababu hiyo. Kuna siku nimesha kula Mlimani City, nikasahau kulipa, nikaondoka. Wametuma tena maaskari kunitafuta. Sina habari, sina hili. Sasa baadaye Roho Mtakatifu ananikumbusha, hujalipa. Sasa angalia hekima ya Roho Mtakatifu. Nenda kalipe, lakini usitembee. Kimbia. Umeelewa hiyo hekima? Nisiende kulipa dukani hivi. Nikimbie. Sasa wakati nakimbia haraka haraka, nikakimbia nikaenda pale. Wakasema, ile tu kuonyesha kwamba nimekimbia, yule Muhindi akasema, Tumetuma maaskari, tumekutafuta tukukuona. Lakini hichi kitendo ulichokifanya wewe kumbe ni mwaminifu. Ila tungekukamata sijui ungetueleza nini. Nilitii kwanza kimbia. Kumbe labda ile taratibu ndo maskari nakutana nao. Kukimbia nimewawahi. Nakupa mifano yangu iliyonitokea. Kwa hiyo asubuhi ni muhimu sana. Kabla hujatoka, tulia na Roho Mtakatifu. Na mifano mingi Roho Mtakatifu alinisaidia katika siku. Haleluya. Nikupe andiko la mwisho afu tusimame. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza, 1 Corinthians chapter number 2 verse 10. Wakorinto wa kwanza 2:10. Biblia inasema hivyo, Wakorinto wa kwanza 2:10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Ile Roho ni herufi kubwa. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Sasa kama Roho Mtakatifu anajua mpaka mafumbo ya Mungu, hivi vitu vidogodogo vya duniani huku atashinda kukwambia? Unapata shida gani? Mama mmoja akawa anafundisha habari ya ndoa, akasema, kwa nini usimuulize Mungu leo nimpikieje mume wangu? Usimuulize Roho Mtakatifu. Wewe umekrem tutoka mwaka jana ndo. Bwana asifiwe. Wamama mpo? Yaani hayo mambo anaona kama Roho Mtakatifu sio kazi yake. Ehe, wewe ni kunena tu. Ila kwenye mapishi yumo huko. Yuko likizo. Kwa sababu hata unaweza kukiangalia chumba, Mungu akakupa namna plani za kukipamba. Kwa hiyo kadri usivyomshirikisha ananyamaza. Kwa hiyo unajitengenezea mazingira ya kujichanganya mwenyewe kila siku, kwa sababu hatutaki kuongozwa na yeye. Unaweza kukutana na mtu usimsalimie, sasa hii atajisikiaje? Atajisikiaje? Unaweka mkono mfukoni. Alikuwa anafundisha Mwalimu Tisa Mwakasege, akasema ukienda kwenye hiyo seminar usisalimiane na mtu yote. Sema sasa inakuwaje wale wageni wanakusubiri kwenye mlango uwape mikono? Roho Mtakatifu akamwambia weka, alafu endelea kunena kwa lugha. Hiyo alipewa hekima na Roho Mtakatifu. Wao wanaweza kuona kwamba ni dharau, ile anatii alichoambiwa. Akaweka mkono mfukoni, ananena kwa lugha, hakushikana na mtu. Kumbe alitumwa kuharibu semina. Bwana asifiwe. Unaongozwa na Roho Mtakatifu. Huwezi kuongezeka nguvu za rohoni, huwezi kuongezeka kiroho kama huongozwi. Msimzimishe. Kumbe tunalifahamu hilo andiko, eh? Tusimame.